News kubwa kuliko, of course, niko na Paka Rapper Dar es Salaam.
Kama kawa ile ile mzee wangu.
Freshi. Bwana, sasa hivi umekuja na mpinduko mpya. Cheni lako niko naliangalia, kuna muda nalizumu, unasema paka ile amejipatia wapi pale?
La kibasupa ili.
Ndio.
Naam.
Ile la kidoni fulani.
Naam.
Sasa gharama yake shilingi ngapi ile Paka Rapper? Maana kibongo bongo hadi sasa kufika hapa sasa nimekuona nalo peke yako.
Hii gharama yake mzee wangu. Iacha nayo kwa sababu huko mtaani bwana nitashindwa kuishi kwa amani. Sasa jaba super mjini kaingia.
Si ndio? Tujue sasa mia ngapi?
Angalia undani. Yaani hapa juu kabisa wewe jua kabisa kwamba hapa unaweza usije kazini mwezi mzima gharama yake. Afu fresh tu.
Ni kiwango. Si ndio?
Yeah.
Nataka uniambie kwa upande wako wewe game unavyoiona, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao umekuwa hapo kwenye game muda mrefu zaidi. Umeona vizazi vingi sana, yani vikiwa vimepita hapa katikati. Tunaiona game ikiwa inaendelea kuwa na mapinduzi au kuna namna moja ama nyingine, tunaiona vipi vipi game ya Bongo?
Iko vizuri, naiona ina maokoto mengi zaidi na vijana wengi wanaachia kazi nzuri zenye ubora mzuri. So inakuwa kwa ujumla industry. So kwangu mimi naona ni kitu kikubwa sana kinachoendelea kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava kwa ujumla. Yes.
Basupa huyo hapa, Basupa tajiri. Tumekuja pale, nafikiri imekuwa muda mrefu zaidi kwa wewe kuendelea kuchange katika kila beat. Yani since kipindi hiko ushapiga mpaka mabeat ya kwenye mchiriku na vitu kama hizo. Young Dar es Salaam hiyo passion still bado anaendelea nayo. Watu wengi siku hizi sasa hivi wakiswitch wakipiga piano kidogo, yule naye kashaanza. Wewe ni miongoni mwa watu ambao umeshafanya kila aina ya muziki. Niambie kwa upande wako wewe, kuna umuhimu gani kuswitch kwa msanii kujijaribisha kila aina ya muziki ya kuufanya?
Inakuonyesha jinsi gani uko versatile, kwamba unaweza ukawepo katika kila, yani all weather, kwenye hali ya hewa yoyote. Unasema wasanii, yani msanii unatakiwa uweze kuwepo katika kipindi cha mziki ukiwa kwenye tempo ya juu, mziki ukiwa kwenye tempo ya chini, bado uweze kuwa unaweza kufit in. That's how unakuwa msanii ambaye unajua umekamilika kwenye full package. Lakini other than that, nadhani unatakiwa tu dedicate muda wako mwingi kwenye kuangalia watu wanataka nini na uangalie wewe mwepesi kwenye kufanya nini zaidi na kuboresha kile ambacho kinafanywa na watu wengine na unachokifanya wewe kupata kitu kipya. Yeah.
Nataka nifahamu kwa upande wako wewe, since muda wote ambao umekuwepo kwenye game, ni story ipi ambayo labda uliwahi kukutana nayo ukaona kabisa yani hadi sasa hivi ukikaa ukifikiria unaonaga ile story ile waga natamani yani watu kama wangekuwa washaidelete, yani mitikasi hizo kama zilishapita.
Story gani? Story nyingi za kiwaki tu ambazo ziko negative ni story ambazo hazihitajiki tena kwenye future. So siwezi kukumbuka moja moja kwa sababu kiukweli huwa siziwazi. Mimi mwenyewe tayari nimeshazifuta kichwani, so mpaka nikumbushwe labda moja moja, lakini zaidi hapo mimi naona kama niko fresh tu.
Maisha ya Young Dar es Salaam, na kwenye ngoma yako moja uliimba ile, I think ni intro ya album yako, ulisema pale kwamba yani wewe ukikutana na mtu akikudisi baridi tu, ila tukikutana wewe utaisoma kesi. Ni kama Dar es Salaam ukimdisi, mkikutana vita iko pale pale, lazima mmalizane live kwamba kwa nini umdisi kwenye ngoma.
Na mostly mara nyingi huwa ikitokea kwenye real life huwa haiko hivyo, so unaonaga tu kwamba ni mambo ya studio tu, yanaishaga studio. Yeah.